Jukumu lako kubwa ni la kutunza familia. Alafu kabla hujaanza kutunza familia, familia maana yake ni mke na watoto na wewe mwenyewe ukiwa ndani. Ukimfanya mkeo apendeze, wewe utakuwa umempendezesha. Akipita mbele za watu atawaambia, mnaniona hivi, ni kazi ya mume wangu. Hii ndio faida ya kuolewa. Sasa ambaye hajaolewa anajitunza, aliyeolewa anajitunza. What's the difference? Mtunze mkeo. Mungu kakubariki kakupa mke mzuri, awe mweusi, awe mnene, awe mweupe, awe nani, ni mzuri. Ukitaka kujua kama mke wako mzuri, watu kule mtaani wanammezea mate, wanammendea, wanaona wewe umebahatika, lakini utumii hiyo bahati yako. Kuna mwanaume mmoja alipata mke mzuri sana. Mama watu alikuwa mzuri, ana shape nzuri, yani mama alikuwa tu mzuri naturally. Alipoolewa na mume wake alikuwa amemuoa akiwa mzuri, ndio maana alimvutia akamuoa. Lakini alipomuoa tu hamna matunzo. Mama akiomba hela ya saluni, sina hela. Alafu mama alikuwa hafanyi kazi, ni mtu wa ndani tu. Anaomba hela ya saluni, sina hela. Nguo, sina hela. Sijui nini, sina hela. Mama alikuwa anamaliza simu yake miezi mitatu hajaweka hata vocha ya 1000 kwenye simu. Hata tu ile tafadhali nipigie nayo inafungwa. Kashakopa mpaka basi. Sasa mume ndo huyo anajinufaisha mwenyewe, hajali mke. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa anafanya biashara jirani na hiyo nyumba alikokuwa anakaa huyo mama na mume wake. Kila akipita anamuona yule mwanamke, asa da, huyu mwanamke wa mzuri. Huyu mwanamke mzuri kakosa tu matunzo. Mwanamke hapaki mafuta, mwanamke haendi saluni. Lakini ukimwangalia naturally wewe unaona huyu mwanamke akipambwa huyu. Yaani mbona mume wake angekuwa anapata majaribu kila anakokwenda naye. Lakini ndio hivyo. Sasa huyu bwana mfanyabiashara huyu kila siku akipita akienda kwa biashara zake, anapita pale nyumbani. Mwisho akaanza kumsalimia yule. Maana yule mama sio kazini, yule mama ana shida nyumbani, yuko nje pale. Kila akipita pale, shemeji za leo, kwa mara ya kwanza, yule sasa, shemeji, kwani simjui huyu? Habari za leo shemeji? Akaitikia tu, nzuri, za kwako. Kumbe jamani na malengo yake. Akapita, akaenda zake. Jioni anarudi tena, anahakikisha anamtafuta mpaka amerudi, anamwona yuko, anapita tena. Shemeji za kushinda. Haya jamani, mbaki salama, mimi ndio nyumbani tena. Sasa mwanamke huyu nani? Haya, asante. Ikawa mazoea, kila siku akipita lazima apite pale, amvizie akiwa nje. Shemeji za leo. Akatoka shemeji, hey, naona leo unapunga jua. Naona leo unapunga upepo. Kipupwe. Bwana, unajua tena. Haya, asante. Anapita. Mwisho siku moja akasimama. Shemeji za siku za watoto vipi, wajambo? Ndugu yangu wajambo? Ah, jambo. Vipi, ameenda kazini? Hivi anafanya kazi wapi? Ah, yule sio. Ah, aisee, sawa. Haya shemeji, kwa heri. Angalau ameongea ongea kidogo, akaenda. Siku nyingine tena akarudi. Shemeji vipi? Mbona kama unaonekana una huzuni huzuni? Kwani una nini ujala? Ah, hamna, niko sawa. Ah, shemeji, hapana bwana. Usikae namna hiyo. Hebu chukua hii basi angalau ukanywe soda. 50,000. He! Ah, hapana, hapana, hapana shemeji, hapana, hapana, hapana. Ah, mimi niko tu vizuri. Ah, akasema shemeji, kutoa ni baraka, usinizuilie baraka zangu. Sina nia mbaya yoyote. Nimetoa kwa roho safi. Yaani Mungu ananiona sina roho mbaya, sina nia mbaya. Kwa roho safi shemeji, pokea tu nipate baraka. Shemeji, haya bwana, lakini mimi nilikuwa tu niko sawa. Akapokea ule mshiko akaweka mfukoni. Akamwambia shemeji, nataka nikurushie vocha. Alafu sina namba yako ya simu. Hebu naomba namba yako ya simu. Kampa namba ya simu, kosa. Kampa namba ya simu, kosa. Kifika asubuhi imerushwa vocha 10,000. Yaani isharushwa juu kwa juu, yani salio ndo linakuja, umeongezewa muda wa maongezi 10,000. Mara anakaa shemeji, hebu mwambie kakaangu bwana asifanye huo mchezo. Yaani shemeji unatumia kitochi? Mwambie kaka bwana hapana, hii simu hapana. Mwambie akutafutie simu nzuri.
Hutakiwi kutumia kitochi shemeji. Hii dunia sio ya kitochi. Hamna shemeji, hii mbona inatosha. Siku moja akaenda akarudi na Samsung Galaxy smartphone mpya. Manake hizo za vitochi anazotumia huyu mama ni zile ambazo zikishachoka kwa huyu mwanaume, zimepigwa na lababendi, ndo anatupiwa mama kule, anabaki nayo. Leo kwa mara ya kwanza mama akapewa simu mpya. Ah, shemeji hapana. Ah, hapana hapana shemeji. Nimekwambia umwambie kakaangu akununulie. Kama hajakununulia mimi mdogo wake nimekununulia. Ila usimwambie kama ni mimi nimemnunua. Ah, sasa akiniuliza mwambie tu niitumia na dada yangu kutoka kule Musoma. Basi. Nakwambia mama alipelekwa hatua kwa hatua. Kwa sababu kumbuka nilikupa zile key tatu zinazouteka moyo wa mwanamke. Love, care, concern. Hizo yoyote akifanya moyo unaenda kule. Yeyote hiyo haijalishi umeokoka au hujaokoka. Hata kama umeokoka, mumeo akufanyii hayo, akatokea msamaria mwema shemeji, akawa anafanya kwa roho safi, hana kinyongo, hana nia mbaya, moyo utaenda kule. Moyo utaenda kule. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanadamu, una hisia ambazo zinatakiwa zijazwe. Mume asipojazwa zinajazwa na wengine. Yule mama akaanza kuona anabadilika, akanunuliwa simu mpya, akamdanganya kweli mume wake imetoka Musoma na nini. Basi maisha yakaendelea. Mara anaambia, anakuta anatumiwa hela, sasa sio vocha tena, M-Pesa, chukua hiyo 50,000 kanunue vocha. Mara sijui kisitokee kisikukuu sikukuu, chukua hiyo 100,000, chukua hiyo 200,000 kanunue viatu. Lakini usimwambie mume wako, mwambie imetoka Musoma. Huko Musoma huko na nini huko, inaonekana huko huyo dada yako anakupenda sana. Kwa hiyo mama akaanza kupendeza taratibu kidogo kidogo. Yule bwana alifanya kwa muda mrefu bila kusema oh nakupenda sijui nini nakutakamani. Alikuwa anarusha ndoano kwanza, inase kwenye koo. Ili akitaka kumvuta tembo, kuna anasema unaangusha tembo kwa ubua. Yani akahakikisha kwamba amemvuta, amehakikisha kwamba ameonyesha concern, amemuonyesha kujali, amemuonyesha care. Mpaka mama akasema, yani sipati picha huyu mwanamume mke wake huko aliko anavyofaidi. Yani kama hivi tu mimi shemeji baki ndo hivi. Ye mkewe. Yale mambo yaliendelea, kukatisha habari hiyo, yaliendelea ikafika mahali ikawa sasa ni mawasiliano ya mara. Yani yule mama asipowasiliana na yule bwana asikie amani. Jamani, mbona hata hujanipa hai, hata hujanisalimia shemeji mpaka saa hizi? Basi mawasiliano yakapamba moto. Shemu ndio anakunywa chai, karibu. Anapiga picha anamtumia shemu, karibu lunch, karibu nini. Wakawa hivi. Baada ya muda fulani wale watu walikuwa ni wapenzi kwa siri. Wakafanya kwa siri mapenzi, kwa siri, kwa siri, kwa siri, kwa siri. Nataka nikuonyesha jinsi ambavyo wakati mwanaume anapoacha kutekeleza majukumu yake, anafungua mlango wa majaribu kwa mkewe ambaye alikuwa hana mpango wa kuchepuka, hana mpango wa kwenda nje, ila amejikuta amekwenda nje kwa sababu mumewe ndiye amechangia kumsukuma huko nje, kwa kutojihusisha na mahitaji yake, kwa kutokujihusisha na upendo kwake. Mwisho wa siku yule bwana, hii nakupa sio story ya kwenye gazeti, ni ushuhuda wa kweli. Mwisho wa siku yule bwana akafanya mpango baada ya mapenzi kukolea sana, akaambia sasa, sikiliza, naomba uniamini, mimi nakuchukua na kupeleka mahali, na huko mahali nakukupeleka na kunyang'anya simu, hutakuwa na simu kwa muda kadhaa. Mumeo atakutafuta, ndugu zako watakutafuta, wataenda polisi, wataenda wapi, na hata kuona. Utakaa na mimi kwa muda fulani.
No, haiwezekani hiyo, ndugu zangu, mama, usiwe na wasiwasi, niamini, trust me. Na kwa sababu alishauteka moyo wake, kwa hiyo at this time chochote anachokisema hata kama ni kigumu, mama anapinga, anafika mahali anakubali tu. Kafanyika mpango, akaenda kwa jirani akaacha funguo. Niangalizie nani hapo, natoka kidogo, mume wangu anaweza kurudi muda wowote, akija funguo hiyo. Mama akawasha, akaondoka. Walikutana na huyo bwana huko, akamchukua, akampeleka kusikojulikana. Akaenda akamfungia huko. Mume anarudi jioni, taa zimezimwa, hamna mtu. Huyu kaenda wapi? Ulizia ulizia jamani, mpaka majirani. Jamani, mke wangu asema alitoka hapa mchana, akasema anatoka kidogo, akaacha funguo hii hapa. Alisema anaenda wapi? Hakusema, yeye sema tu anatoka kidogo, ukija funguo hii. Mume akaingia ndani, sasa akaenda piga simu hazipatikani. Pigia ndugu zake wote hawajui yuko wapi. Akalala siku ya kwanza. Isiyo kesi, akaenda polisi kuripoti. Wakamtafuta kila kona, hakupatikana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki. Ndugu alikuwa anahangaika huku, kwenda kwenye makanisa, peleka maombezi, peleka sijui wapi, jamani amepotea, sijui akawa ametekwa na nguvu za giza, sijui ametekwa na majangili, ametekwa na nini. Maombi, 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 maombi. Siku moja mume wake akasikia message inaingia asubuhi tete, baada ya wiki. Akamwambia, mume wangu mimi ni fulani. Nataka tu nikwambie kwamba niko salama, msinitafute, sijapotea wala sina tatizo lolote, lakini niko salama, endelea tu na maisha. Message tu kwenye namba ambayo haijulikani. Message namba imenunuliwa, imetuma message na imetupwa. Kwisha. Jaribu kupiga ile namba, call back, call back, hamna. Wakajaribu kuitrace, kufuatilia kwenye mitandao, iko namba iko wapi? Haiko. Ilinunuliwa, ikasajiliwa kiuongo uongo, ikafanya kazi mara moja na ikatupwa. Mama yuko chimbo. Yule mwanaume anasema nataka nikupambe, nataka nikurembe. Siku ukirudi kwa mumeo, nataka ajue kwamba wewe kuna vitu vingi vizuri unavyo ambavyo yeye amevifikia. Kwa hiyo mama alikuwa anawekwa ndani, anapelekwa shopping za siri kwa siri siri huko, fanyia shopping alipambwa, akarembwa, akalishwa. Mama moyo ukatulia, yani akawa amejituliza, akanawili shavu dodo. Huko mume anahangaika, hajui mke wake yuko wapi. Miezi mitatu. Miezi mingapi? Mitatu. Siku moja baadaye sasa wakaanza kutoka tu, wanaenda wanatembea matembezi yao kama mke na mume. Siku moja katika kutembea mjini, kwa mbali mke wake akamuona mume mahali mjini. Akawa anajificha, anajificha, anajificha. Yule mwanaume akamwambia, nini? Akamwambia, funga dirisha, funga dirisha, mume wangu yule, mume wangu yule. Sasa yuko wapi? Yule pale, yule pale. Yule pale amesimama pale. Yule pale. Funga, funga dirisha. Anajificha, akamwambia, usijifiche. Akaenda kusogeza gari mpaka kwa yule mwanaume. Akamwambia, fungua mlango. Sasa hata niona fungua, hata no. Wewe fuata maelekezo yangu, fungua mlango. Akafungua mlango. Mwanamke akatoka. Yule baba alipigwa na butwa. Hakuamini alichokuwa anakiona mbele ya macho yake. Limama. Hey, limeshiba. Limependeza, yani toto toto kweli. Yani toto linalipa. Ukiangalia hivi unasema da, kweli Mungu aliumba. Mama anavutia. Mwanaume akaangalia hivi akajiona mdogo. Akamsalimia. Alafu yule mwanaume akamfuata yule mwanaume. Akaambia, unamjua huyu? Kwa ukali. Mwanaume akashtuka. Namjua mke wangu. Akamwambia, alikuwa mkeo na sio mke wako tena. Akamwambia, sasa sikiliza. Kuna mambo mawili. Huyo sasa mwanaume anamwambia mwenye mke, kuna mambo mawili, chagua moja. Huyu mke wako alikuwa mkeo, sio mkeo tena. Nitakachofanya, Kwa sababu ya kukuonea huruma, nataka nitoke mimi na wewe hapa twende benki na kwenda kutoa hela ya kukupa mahali, posa na sherehe. Ukatafute mwanamke mwingine umlipie mahali, umlipie posa, ufanye sherehe, uoe. Milioni 10 nitakupa, na huyu hatakuwa wa kwako tena. Hilo ni la kwanza, kama utataka. Lakini kama hautataka, hilo ninalokuambia, nitaondoka naye kama ifuatavyo, na utamuona katika macho yako tena. Hii ndio itakuwa ya mwisho. Sio kwamba anakufa, ila wewe hutamuona tena katika maisha yako. Kwa hiyo chagua. Nachagua lipi? Chagua namba 1 au namba 2? Akafikiria akasema, nikichagua namba 2 ndio sitamuona tena. Lakini sasa namba 1, yaani kweli ndo namuuza? Hata ndugu zangu nitawaambiaje? Hata ndugu zake nitawaambiaje? Akajifikiria, lakini akasema, kachance milioni 10 nikifanya mchezo nao naikosa. Akaambia namba 1. Akaambia sasa tunaenda benki. Hii haina kuandikishana wala nini, mimi nachukua mzigo nakupa. Ila baada ya hapa hata ukitukuta barabarani usiongee neno. Na siku utakayojaribu kufuatilia, sijui polisi, sijui nani, hayo yote utakayofanya wewe ndio utakayeumia, sio mimi wala sio huyo. Nakupa warning. Milioni 10 unachukua. Ukichukua uende usigeuke. Wakaingia benki, wakaenda, akaingia kwenye gari hiyo hiyo. Mke yuko mbele pale na dereva, mume yuko stia nyuma huko. Anaendeshwa kwenda benki. Wamefika benki, jamaa kaingia, kaweka cheki yake pale, katoa mzigo kitita. Kaambia una usafiri au nikuitie taxi? Akasema sina. Ita taxi. Chukua hela hii, kama una account peleka kwenye account. Sitaki kujua nafanyia nini, lakini nimekupa mahali, nimekupa posa na hela ya sherehe. Kaoe uanze maisha. Jamaa akabeba mzigo, anamwangalia mkewe kama ifuatavyo: 1, 2, 3. Wale gari ile da, alikuwa mke wangu ule. Mpaka leo hii jamaa alishatafuta binti, alishaoa, mwanamama anaendelea na maisha kule. Aliyesababisha haya yote ni mwanaume. Mwanaume. Naomba kuongea na wanaume walioko hapa. Mkeo ni mzuri. Wewe hata kama unamuona ni mbaya, nataka nikwambie kule nje watu wanammezea mate. Ukichezea kidogo tu atabebwa. Hey, atabebwa juu juu. Juu juu. Atakuacha wewe kanisani hapo. Unapiga pambio. Ni wewe tu Bwana, ni wewe. Hata kwenye majaribu ni wewe tu. Hata kwa mke wangu huko aliko ni wewe tu. Mpaka machozi yanatoka. Mwenzako anakula bata kule. Tunza mkeo. Tunza mke wako kwa sababu ndio zawadi Mungu amekupa. Na utadaiwa, utahukumiwa kwa sababu hukufanya matunzo kwa mkeo.